Nimalize hapo tuingie katika maombi. Kitabu cha Yohana
Yohana Mtakatifu 3:14.
hadi 15.
Amina.
Amina.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Nataka nisikie ukisema amina kubwa. Mwana wa Adamu hakuna budi, lazima ainuliwe. Haleluya, lazima ainuliwe, na alishainuliwa. Kama nyoka wa shaba aliweza kuwaponya wana wa Israeli katika manunguniko yao na laumu zao, leo anaweza kuponya moyo wa kanisa ndani ya Tanzania. Kanisa la Afrika lazima liponywe. Nataka kuona Bwana akileta watu wengi, akivuta wanawake kama wakina Suzani, akivuta wanaume kama wakina Yohana na Pray God, akitembea na mabinti wadogo na vijana, injili ikihubiriwa kila kona, kila mahali, kwa sababu mwana wa Adamu ameinuliwa. Sema, sema amina, glory. Shout hallelujah, shout hallelujah. Haijalishi ni madhabahu gani, haijalishi kuna nguvu gani na kupinga, haijalishi ni spiritual family. Nataka nikwambie hakuna lisilowezekana kwa mwana wa Adamu, hakuna lisilowezekana. Asubuhi ya leo, jiconnect na Baba wa mbinguni, jiconnect na Roho Mtakatifu aliyeachiliwa ndani ya kanisa, maana yeye yuko tayari kuhudumia kanisa la Mungu. Sema amina, glory. Haleluya. Nini kimekufa? Ni uchumi, ni ndoa, ni familia yako imetawanyika, maisha ya kiroho, hauoni tena ule uwepo wa Mungu, umepoteza uwepo wa Mungu. Nataka nikwambie yuko mwana wa Adamu ameinuliwa juu. Haleluya. Kama vile wana wa Israeli walipotazama nyoka wa shaba, yule nyoka wa moto alivyokuwa akiwauma, walipoangalia wakaishi. Huyo adui anayekutesa leo yuko nyoka wa shaba ambaye ni Yesu Kristo mahali hapa. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari ni ule wa 9, tutaanzia wa 8 mpaka wa 10. Soma haraka haraka, huku watu wakijiandaa kuweka vitabu vyao, kuweka simu zao vizuri na kila kitu, ili tuweze kuingia kwenye maombi.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10.
Amina.
Neno la Mungu nasema, tukisema ya kwamba hatuna dhambi
Neno la Mungu linasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi,
twajidanganya wenyewe,
kwanza kabisa tunajidanganya. Tukisema Kigamboni sisi tuko innocent, tunajidanganya. Tukisema sisi tuko waaminifu, tunajidanganya. Aha.
na wala kweli haimo mwetu.
Mimi nasema hivi, mkutano wa Sifani haujaja tu kwa wapagani, umekuja kwa Wakristo waliokuwa mifupa waweze kuinuka, wapokee nyama, mishipa, damu zirejee na nguvu ya Mungu ipite katikati yao. Vile unavyoamini, unavyohitaji, Bwana atafanya maradufu. Endelea.
Tukiziungama dhambi zetu,
Kama leo asubuhi tarehe 25 katika madhabahu hii tutaziungama dhambi zetu.
yeye ni mwaminifu na wa haki, atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote.
Mungu ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu, atatusafisha na udhalimu wetu wote.
Mstari wa 10, tukisema kwamba hatukutenda dhambi,
Mstari wa 10 wa mwisho anarudia tena, kama umekuja hapa unajitetea wewe ukutenda dhambi,
twamfanya yeye kuwa ni mwongo.
kwa hiyo yeye ni muongo anayeachilia roho ya toba, kwa sababu nguvu ya toba inafufua hata maiti zilizokufa. Nguvu ya toba, anapotubu mtu hawezi, si kwa ajili yake, anafufua mpaka mioyo iweze kutubu. Toba itafufua kila kilichokufa ndani mwako, italeta mawatano, italeta mahusiano mazuri na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Unajua hakuna muujiza mwingine zaidi ya wokovu. Asikudanganye mtu yeyote. Unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na mali, bali kama ndani mwako mfalme wa amani hayupo, ni kazi bure. Wokovu ndo muujiza wa kwanza. Haleluya. Tuko tayari kumwendea Bwana.
Amina.
Tuko tayari kusogea mbele za Bwana.
Amen.
Moyo wako uko tayari kumwendea Bwana, na yeye yuko tayari kukuhudumia mahali hapa kwa ajili yako na familia yako, kwa ajili yako na nchi nzuri Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri ambayo Mungu ametupatia. Najivunia kuwa Mtanzania, najivunia kuishi katika nchi hii yenye rasilimali ya kutosha.
Yenye kila hali nzuri. Bwana ametupigania sana. Sema amina glory. Sema amina glory. Mungu ni mwaminifu. Mchana wa leo naomba achilia moyo wako mbele za Mungu. Usitutazame sisi ni watu tu, bali mtazame aliye msalabani. Mtazame aliye juu. Mimi huwa siku ya Bwana sitaki mtu ajifanye na haraka, maana leo ni sabato kwa Bwana. Haleluya. Siku saba yote umekimbia, mkini hata hujahudhuria ibada za katikati. Leo tulia uhudumiwe na Baba wa mbinguni. Sema amina glory. Haleluya. Tulia uhudumiwe na Baba wa mbinguni. Afanye packages ya kutosha kwenye moyo wako ili kusaidia ndani ya siku 7 za wiki. Sema amina glory. Sema amina glory.